Yo, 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 hello besties, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's your first time to click to this video, please make sure you give it a thumbs up, leave a comment down below, and also don't forget to turn on the notification bell so that anytime, any day, any moment I get to post a video, YouTube will definitely notify you and you'll get to watch my videos ukiwa wa kwanza. And if you are a returning subscriber, thank you so so much for coming to watch my videos, and if you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is a home of positivity, good vibes, name them. So guys, let's get straight to the video of today. Yo, so guys, today we're going to see why Dem wa Facebook loves Jackie Ogaga. You guys know that Jackie amekuwa akiwork na Obinna pale kwa Obinna TV. And guys, of course amekuwa msichana mzuri, anapendwa na watu by the way, because in every video this girl does, maybe akifanya any content na upite kwa comment section, comment section zinakuwa tu amazing, positive and everything. Watu wana congratulate cause she's hardworking, she's disciplined, vitu kama hizo. Na nikajiuliza, wamekuwa marafiki sana na Dem wa Facebook, wamekuwa so close. Why? Yeah. Nini ninafanya Dem wa Facebook anapenda this girl that much? But guys, today niko na jibu. I got the answer for you. So, reason number one, Jackie is very hardworking. And guys, remember that our girl Dem wa Facebook on the other hand ako hardworking. Yo, yo. Hapa sasa ni ile tutaweka hard work attracts hard work. Because obvious, if you are when hardworking, huwezi taka ku hang around with a lazy person. Of course utatafuta mtu ako hardworking so that mnakuwa all the time mkitiana nguvu, unajua place unafaa kuongezea bidii. Yeah, that is the reason number one as to why Dem wa Facebook love Jackie. Another reasons, guys, is Jackie is always positive. Guys, Dem wa Facebook, of course, before amekuwa akipitia a lot cause people wamekuwa wakimutroll and everything. Mtu anafanya a content iko very positive, but ile caption anaweka pale haziambatani na the content, you see. And all that time Jackie amekuwa akipost hizo videos, hakuna siku Jackie ashaiweka a negative caption, and that is something yenye ilifanya watu wakaanza kumpenda. Pia Dem wa Facebook pia akampenda zaidi zaidi zaidi, cause guys, ni wengi walimgeuka, wengi wenye walikuwa wanajifanya wako close na yeye, mtu anafanya video and then kwa caption anaharibu kila kitu, and then huwezi taka kuassociate na mtu mwenye anataka all the time ukuwe kwa shida. So Jackie amekuwa positive all through, and that is one thing that ilifanya the bond and love yao ikuwe more more more. Na pia mafans wanampenda sana. By the way, fans loves Jackie. Ebu siku moja akifanya video ama tuende kwa these videos zenye ziko, yeah, you just go through the comment section and pia utafeel, yeah, hey, kweli huyu msichana anapendwa. And si rahisi watu kukupenda by the way hivyo tu. Unafaa kuwa na very good and genuine reasons as to why watu wanakupenda. So Jackie ako very hardworking, ako disciplined and yo, that's why hata Dem wa Facebook bond yao iko inakuanga tu mingi mingi mingi. Another thing is she's very disciplined. And guys, before we continue, kuna this video ambayo imekuwa ikitrend sana kwa TikTok, and Obinna was like, unajua mimi And alikuwa anaambia Jackie, you know, Jackie, mi si boss wako, your boss is Dem wa Facebook. 'Cause guys, alisema if it were not for Dem wa Facebook, Jackie angekuwa pale. So it's like Dem wa Facebook ali mconnect ndio akaweza kukua, akaandikwa pale kwa Obinna TV. And I think that's why pia Jackie anapenda Dem wa Facebook sana. Yeah. Ukipata rafiki kama hiyo, my friend, utaenda enda mbele kutafuta mwingine. Jackie anakuanga always positive about Dem wa Facebook all the time and all that. Why do you think Obinna was alikuwa yo Dem wa Facebook ndo alifanywa kwa hapa? Pia alikuwa na try kuonyesha watu the kind of a person Dem wa Facebook is. And ndio ni kumaanisha hata wewe kama unachukianga Dem wa Facebook, first of all, before hata umchukie unafaa kuwa ni kujua yeye ni mtu kind, ako na roho poa, so kumchukia sasa, mbona umchukie? So Obinna was trying like, ni kama alikuwa tu anapass a message through your video. And I think Dem wa Facebook tu anakuanga tu na roho poa sana. And that's why hujaisikia any dramas yeye na Jackie. Hujaisikia drama, hujaisikia mtu akienda place anaanza kusema, "Oh, Dem wa Facebook this, oh, Jackie this." Because wanajuana and wanajua kwenye walitoana. Yo, and also another thing as to why Dem wa Facebook loves Jackie. Pia Jackie loves her. Of course huwezi penda mtu mwenye hakupendi. First of all, lazima pia kuwa nakupenda ndio ile pia upendo yako na wewe urudishe. So that is another thing as to why Dem wa Facebook loves Jackie that much. Yeah, do you think guys, if hawangekuwa wanapendana, if mmoja angekuwa anapenda mwingine angekuwa pamoja? No, I don't think so. Because you know guys, after Jackie alikuwa anafanyia Tumbili, alikuwa anafanya pia kwa Tumbili and then akakuja akakuwa afanyi kwa Tumbili and all that. That's when now Dem wa Facebook alifanya vile alifanya, akapata nafasi kwa Obinna TV and mambo ikasonga mbele. Yo, another reason as to why she loves Jackie. Jackie is secretive. Hiyo ndio inaekangwa, I think so. Ni mtu wa kuweka siri 'cause na, guys, I know Dem wa Facebook ameambia Jackie siri mingi zake. But hatujaisikia siku moja Jackie akitoka pale nje and kuongea kitu kuhusu Dem wa Facebook, kitu mbaya yani. Hatujawahi, mimi sijawahi. And if ushaisikia, let me know. Let me know in the comment section. Tell me, ushaimsikia wapi? Na ni kitu ya maana guys, hata wewe hapo nje, if you have a friend and huyu ni mtu ushaiambia your secret and aku keep, yo, she didn't keep the secret, ulisikia huko nje, that is not a real friend. They are just fake friends, so just cut them off and move on. Rafiki ni ule mtu utampea siri zako za siri za ndani zenye umejifichia mwenyewe, hata wazazi wako hawajui, na atazieka. Hakuna mtu wa nje hata mmoja atajua. That is a real, real friend. Yeah, but mtu unamwambia kitu leo, kesho unasikia huku. I think that's pia ni kitu ina keep going when wanaendelea pia kupendana, the bond. Yeah. So guys, I think tumefika hapo. Tell me what you think down there in the comment section. If you haven't subscribed, please subscribe, like the video, turn on the notification bell.
So that anytime I post a video, YouTube will notify you. So tupatane guys kwa the next video.